Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wote wakuu waliopo kazini na wastaafu mliopo hapa, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini na wakuu wa vyombo vya usalama. Awali ya yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuniruzuku uhai na kunijazi afya iliyoniwezesha na kutuwezesha sote kukutana asubuhi hii ya leo hapa Ikulu Chamwino. Aidha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake kwangu zisizomithilika. Hakika kama inenavyo Zaburi ya 118 aya ya kwanza, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mheshimiwa Rais, nawiwa wingi wa shukurani kwako kwa uteuzi huu ambao umekuja bila kutarajia wala kuufikiria. Na hii si kwa sababu napendwa kuliko wote, la hasha. Na hii si kwa sababu nastahili kuliko wote, la hasha, bali ni kudra za Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi. Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya nne unanipa mshtuko nisio utarajia. Unipa nafasi bila mimi kutarajia na umeniacha na butwa. Tarehe 16 Januari mwaka 2017 saa 10 jioni, nikiwa darasani na wafundisha wanafunzi wa mwaka wa pili sheria, legal history, kupitia kwa Msigwa, uliniteua kuwa mbunge. Tarehe 23 Machi mwaka 2017 saa 1 asubuhi, kupitia kwa tangazo uliniteua kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Tarehe 3 Machi 2019, siku ya Bwana Dominika, yani Jumapili, saa 12 asubuhi uliniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tarehe 13 Novemba saa 10 alfajiri umeniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mimi ni nani wewe kunipa imani hiyo kubwa? Mimi ni nani wewe kunipa mimi hiyo heshima ya juu? Katika hali hii, nafsi yangu inaongozwa na sala kuu ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu na heshima ya adhama kwako wewe mja wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika Biblia Takatifu, mambo kama haya yanapokukuta, basi narudi tena katika sala kuu ya unyenyekevu, nayo yapatikana katika wimbo wa Hana katika kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 8. Wimbo wa Hana wasema hivi, na daima Mheshimiwa Rais nimeuimba kila nilipoyapata nisiyoyastahili, ili nisije nikajivuna na kuwa na kiburi. Hana asema haya katika Samueli wa kwanza aya 7 na ya 8, nami ninayanukuu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, yani kwa Kiswahili cha sasa jalalani, ili amketishe pamoja na wakuu wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Sala hiyo hiyo kuu ya unyenyekevu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu anairudia tena Mfalme Daudi katika Zaburi ya 113 aya ya 7 na ya 8, ambayo daima nilipokuwa mwanafunzi na nikafaulu nisivyotarajia, ili nisije nikajivuna, nilipotumika katika nafasi mbalimbali, yalipotokea haya niliisema. Naye Daudi anasema katika Zaburi hiyo aya 7 na ya 8 kwamba humwinua kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, yani jalalani, amketishe pamoja na wakuu wakuu wa watu wake. Hakika Mwenyezi Mungu na wewe mja wake umeyatenda hayo. Uteuzi wako ambao hakika sikuutarajia umekumbusha wosia wa watu wawili, mmoja niliyopewa moja kwa moja mimi mwenyewe na mwingine uliosema katika hadhara ambayo mimi pia nilikuwepo. Wosia wa kwanza, namshukuru sana baba yangu Reverend Canon Aidan Mwaluko Kabudi na mama yangu Mwalimu Patricia Mwendi Kabudi yuko hapa ili niseme asikie. Baba yangu alinipa wosia huu na alipenda sana kuniita mwanangu John, kwa sababu ni jina alilonipa kumshukuru misionari John Ball wa kanisa Anglikana kutoka Uingereza alipofiwa na baba yake na akawa hana matumaini. Na John Ball na Dorothy Ball walimchukua mtoto huyu maskini asiye na chochote, wakampeleka shule, wakamsomesha, wakampeleka akasomea ualimu na wakamsaidia kulipa mahari ya mama yangu mpendwa. Aliniambia, usiruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na wewe mwenyewe usijiandae kwa cheo chochote. Ukiwaruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na hasa kama hawana mamlaka ya uteuzi au hawaamui kwa kura zao, utafadhaika na kuishi maisha ya shida. Lakini pia usijiandae kwa cheo chochote, maana ukikipata utakuwa na kiburi na fahari, na ukikikosa utamchukia yule aliyepewa na kumfanya adui yako, kumbe ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ndilo fungu lake. Ya pili ni maneno ya Polycarp Kardinali Pengo wakati wa ibada ya kumweka wakfu askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki ya Pwani na Pwani, ambaye baba yangu tunayeshibana sana askofu mstaafu Elinaza Sendoro nilikuwa miongoni mwa watu waliowaalika. Na Polycarp Kardinali Pengo alimgeukia msaidizi wa askofu, na wao wanamuita dean, akamwambia kuna hatari kubwa sana ya wasaidizi kujiona wako sawa au wako juu ya wale wa yule aliyewateua. Kwa nini? Akasema mara nyingi atakupa mambo makubwa na mazito uyatatue. Usipokuwa na hekima na busara, utajaanza kuona mko sawa au uko juu yake. Akasema kwa kiongozi yoyote Unaitwa kuwa msaidizi kama Haruni alivyoitwa kwa Musa. Jua kimo chako, kijue kimo chako, jua ukomo wako, lakini kubwa kuliko yote, heshimu mipaka yako. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais, sasa mimi naanza kuheshimu mipaka yangu kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Si wa kimo changu na ukomo wake si ukomo wangu. Jua kimo chako ni kifupi kuliko aliyekuteua. Jua ukomo wako ni kufanya kazi kwa bidii aliyokutuma, na baada ya yote mazuri ni yake, mabaya yabebe wewe. Lakini jua mipaka yako. Kiongozi mkuu hazoeleki na usimzoee. Mtii, mheshimu, mshauri kwa hekima na kiasi. Na akiamua tofauti na ushauri wako, usinune. Utekeleze ushauri ule kama vile utekeleze maamuzi yale kama vile hukuwahi kumshauri tofauti na uamuzi huo. Na akitekeleza kama ulivyomshauri, usitoke ukaringa na kutamba hata kwa mke wako au kwa mume wako, maana yote ni maamuzi yake. Hayo ndio yalikuwa mausia ya Kardinali Pengo, na sina hakika, nadhani aliyekuwa anaingizwa kuwa msaidizi wa askofu wakati huo au dean alikuwa mchungaji Fupe, na akamsihi na kumnasihi, ishi maisha ya Haruni kwa Musa. Na maana yake usitamani kuwa Musa, maana yake hata Mungu alimpa Yoshua, hakumpa Haruni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi, na kuahidi nitayaishi mausia haya. Mheshimiwa Rais, tayari umeshatoa maelekezo kama alivyosema ndugu yangu Dr. Philip Isdor Mpango katika hotuba yako uliyotoa tarehe 13 Novemba mwaka huu. Kwangu mimi ni ukurasa wa 35 mpaka wa 36, lakini pia hotuba yote. Umesema mle tufuate sera ya mambo ya nje, ilani ya CCM ya mwaka 2020, na hasa sura ya 7 inayoshughulikia mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ukurasa wa 182 mpaka 186, inayosisitiza mambo kadha wa kadha, na nitaje machache. Katika kurasa hizo nne inasisitiza moja, katika diplomasia ya uchumi, pamoja na mambo mengine, kukuza mahusiano ya kiuchumi na mataifa, jumuiya za kikanda na taasisi nyingine za kimataifa. Mheshimiwa Rais, tutaifanya kazi hiyo kwa bidii na juhudi kubwa, nikikumbuka daima umesema mchuzi wa mbwa hunywewa kuliko wakati bado uko ungali moto. Mchuzi wa mbwa hunywewa ungali moto. Aidha, katika ukurasa huo huo, katika suala hilo la diplomasia ya uchumi, imeelezwa balozi zetu kuhakikisha kuwa zinakuwa kiungo muhimu cha kukuza uwekezaji na upatikanaji wa masoko ya bidhaa na huduma. Na Mheshimiwa Rais, hilo tutalifanya. Kwa wale ambao mmekuwa mnaangalia TBC hasa wakati wa kampeni, wakati wa aridhio kuanzia saa 2, tulikuwa na dakika 5 Kutoka balozini. Tuliwaomba mabalozi wetu wote kwa dakika 5 waeleze ni jinsi gani ndani ya miaka 5 iliyopita wametekeleza diplomasia ya uchumi. Niwashukuru sana TBC kwa kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Katika diplomasia ya siasa ya kimkakati, Mheshimiwa Rais, ilani ya CCM inasema ni pamoja na kuimarisha sauti ya Tanzania na taswira yake katika medani ya uhusiano wa kikanda na kimataifa na kukuza lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, kazi ya wizara yetu sasa itaendelea kuimarisha mahusiano mazuri na nchi zote kubwa na ndogo, ili taswira ya Tanzania na sauti ya Tanzania iendelee kusikika. Tumefanya hivyo Mheshimiwa Rais ulipokuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumefanya hivyo Mheshimiwa Rais ulipokuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Na tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais sasa, ambayo kwa miezi hii 6 Tanzania tumechaguliwa kuwa wenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, Pacific na Caribbean. Mheshimiwa Rais, katika sura hiyo hiyo ya mambo ya nje, ukurasa wa 186 unarandana kabisa na hotuba uliyoitoa kuhusu uvuvi wa Bahari Kuu. Na vivyo hivyo alivyosema Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika sehemu hiyo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tumeelekezwa kuimarisha ushiriki katika jumuiya zifuatazo. Moja, Indian Ocean Rim Association. Pili, Indian Ocean Tuna Commission. Na tatu, South West Indian Ocean Fisheries Commission. Mheshimiwa Rais, nikukuhakikishie tutaifanya kazi hii kwa bidii zote ya kuimarisha ushiriki wetu katika jumuiya hizi nne kama tulivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ukurasa wa 186 na kama tulivyoelekezwa katika hotuba yako, ili uvuvi wa Bahari Kuu uwe na tija na manufaa kwa Watanzania wote. Yako mengi ndani ya ilani ambayo ilani nzima yanatuhusu, ikiwa ni pamoja na sura ya 8, lakini mambo mbalimbali. Na mara baada ya kuniteua Mheshimiwa Rais, nilitoa maelekezo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Brigadia Jenerali Ibuge, mara moja kuweka kikosi cha kuanza kuchambua ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Na nilimwambia nataka kazi hiyo iwe imekamilika siku ya Alhamisi ya wiki hii. Mheshimiwa Rais, katika muktadha wa sasa na mawanda ya sasa ya mashirikiano ya kimataifa, nitoa maagizo turudi tena katika andiko la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilolitoa mwaka 1969 linaloitwa Argue, Don't Shout, an official guide on foreign policy by the President, Government Printer, Dar es Salaam, mwaka 1969. Mheshimiwa Rais, hili andiko pia litatuongoza. Nimalize tena kwa kukushukuru wewe sana kwa uteuzi huu, lakini niige mfano wa Isidori Mpango, nami pia nimshukuru sana mke wangu mpendwa, rafiki yangu mpendwa, Dr. Amina Kabudi, ambaye leo kwa nadra sana yupo hapa. Na Wasukuma wote naomba tafadhali msimwangalie angalie sana. Na Spika, linda linda Hiyo mali kutoka Mbeya. Lakini pia niwashukuru wapiga kura wote wa Kilosa, kwanza kwa kunipa heshima ambayo sikuistahili ya kuchaguliwa bila kupingwa. Na kwa heshima hiyo nimshukuru sana mama yangu Mwalimu Patricia Mwendi ambaye naye yuko hapa kwa kuwafanya wajomba zangu, mama zangu wakubwa na wadogo wanichague bila kupingwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Palamagamba John Aidan Mwaluko, na leo katuongezea majina mengine Mkangali.